We wadaku, welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje mdaku wa Gulf Home and Away, msichana mrembo peke yake kutoka Mumias, Kakamega County. Kama we ni mzazi, kuja hapa. All parent we have meeting. Hii picha yenye mnaona hapa ama hii video yenye mnaona hapa, huyu ni mtoto wa the late Milly. Huyu kijana anajiita Brian. Ako na age ya 21 years old, age mate ya mtoto wangu mkubwa. Huu mtoto inasemekana ya kwamba anatumia mihadarati, anajidunga madawa, anatumia dawa za kulevya, anavuta bangi, anavuta shisha, anafanya kila kitu. Okay. So huyu mwenye ako hapa, huyu mdogo ni sister yake. Waliacha watoto tu wawili hivi tu. Mama ndio mmoja lakini baba ako different. Waliacha tu watoto wawili hivi tu, wawili. Na mimi nilikuwa nimejua hii kitu itakuja ku happen. Wakati Milly atakuacha watoto wake, hii kitu na niliongea kwa hii kitu nikasema familia itakuja ku make sure imegonganisha hawa watoto wangapi? Wawili, between Brian na Sheila watagonganishwa. Na hii mdomo ama hii maneno yote imetokana kwa familia. Okay, Sheila ndiye ako na miaka 16 saa hii. Na inasemekana kwamba Sheila ni mtu yuko na boyfriend na ni mtu ambaye yeye anaenda kulala kwa boyfriends party after party. Siwezi kumjudge na siwezi kuongea kitu mbaya about Sheila because I am a parent, even though Mungu hakunipea mtoto msichana, sina mtoto msichana, but siwezi kumuongea vibaya, siwezi kutukana huyo mtoto, unaona, because hiyo ni teenager ama tunaitanga adolescence. Inafanya nini? Inasumbua huyu mtoto. Brother yake anajaribu kumprotect. Brian anajaribu kumprotect. Na Brian sahi ako na bibi at the age of 21, ako na bibi. Hata mimi naongea hivyo pia, mimi kijana wangu ako na bibi. Unaona, ako na bibi at the age of 21, ako na kasichana kingine hapo, wanakanga nako, wanachatingi nako, wanadansingi nako, wanalalanga nako, unaona. Sasa mind ya Sheila ilikuwa aje? Wewe Brian unaleta msichana kwa nyumba, mnadinyana kwa nyumba yetu, alafu mimi mnanikazia maisha aje sasa? Sasa inasemekana kwamba hu Sheila anatumiwanga pesa na baba yake. Hu Sheila akishatumiwa pesa na baba yake, Brian azishiki. Na Sheila alienda akasema ya kwamba ati yeye ndiye analipanga nyumba, yeye ndiye analipa rent, yeye ndiye analipa stima, yeye ndiye analipa kila kitu, babake anamtumianga pesa. And by the way, ngoja turudi kidogo kwa baba yake. So tulikuwa tumesikia ya kwamba babake Sheila amekuwa mkufi. Kwani alifufuka? Na ngoja kidogo, kwani ilikuwa story ya jaba? Who does that? Sasa familia ndiyo imegonganisha hawa watu wawili between Sheila and Brian. Familia ndiyo imegonganisha. Familia nani? Familia ya kina Milly, dada yake Milly, ndugu yake Milly. Vile walianza vita wakiwa wanafanya online fundraising ya kuchanga pesa, vile vita zilikuwa mgogoro nini nini hivyo hivyo tuna nikakuja nikasema hawa watu hata Milly hatamaliza 1 year kwa grave, lakini watakuja kumpiga vita na watapiga watoto wake. Umeona sasa, what I can say as a parent, huyu Brayo na Sheila wanataka mtu mkubwa kuwa guide, wanataka wapate mtu ambaye anawaongelesha because these kids are too small, wako too young kufanya haya maneno. Kufika sai Brian wa Milly anatumia mihadarati, anafanya kila kitu. Manzi, ni tricky mtu wangu, ni tricky. Alafu unajua Brian alikuwa anasema yeye anataka kushughulikia sister yake ili apate passport ya kwenda nini, ya kurudi Germany. Yeye anaweza kwenda Germany akatembelea baba yake. Yaani according venye Brian alikuwa anasema, mimi nilikuwa nasikia maneno yake nasema okay, maneno ya Brian anaongea vizuri, lakini mtu ambaye ameingiwa na kashetani ni Sheila, na Sheila anatumika na masista yake Milly, ndiye anamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na huenda hao familia wako behind this, wanataka kugonganisha familia. Hiyo sio vizuri. Wachane na watoto wa Milly. Wachane na watoto wa Milly wafanye vile wanataka, because this kid wameachwa hapa. Kila kitu wameachwa wanajifanyia. At the age of 21 watoto wanajifanyia vitu zao, watoto wanajilipia rent, watoto wanajinunulia chakula. Brian ana make sure sister yake amekula, ana make sure sister yake ameenda shule, ana make sure sister yake ako sawa. Lakini watu ambao wanataka kugonganisha, mimi venye nimesikia tu story ya nani ya Milly na Brayo, nikajua ni familia. And by the way, watu wa TikTok hatufai kuingililia hizi vita because hii familia iko kando. Hii familia iko kando. Hujui chanzo ni nini kimefanyika. Sio kubully Brian, kubully nani. No, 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 no. Hawa watoto wanataka wapate mtu ambaye anawaguide.
Wapate mtu ambaye anawaongelesha, wapate yule mtu ambaye wanakaa na yeye chini vizuri, anawaambia this is the right thing, this is the bad thing. Sasa juu ya hiyo story, sumsikize vile Milly wa Dogo anaongea. Nani, not Milly wa Dogo, Brian wa Milly venye anaongea.
Yeah. So amenifanya nime feel useless. Aliulizwa huko, oh, so wewe babako anakutumianga pesa ya rent? Yes, babangu ananitumia pesa ya rent. Na pesa ya chakula? Yes. Akasema yeye ndo anabaingi chakula, yeye ndo anabaingi kila kitu, yeye ndo anafanyanga kila kitu kwa nyumba. So mimi hata ilikaa ni kama sifanyi kitu. Na saizi mimi ndo niko hapa TikTok every usiku najaibisha hapa, guys, come on, weka mawe, weka mawe guys, napiga manyu huko. Ushalala njaa. So yeye alisema baba yake anamtumianga pesa. And guys, mi si mtu niko na tamaa, sinanga tamaa. Hakuna siku nimewahi kula pesa ya Sheila. You can ask her. So relatives, kama mumemchukua mkifikiria mtakula mazuri, mtakuwa mnatumiwa pesa mkule nini? My friends, my friends, tamaa isifanye mpeleke sister yangu hivi. I know akiwa huko atakuwa na freedom ya kuona boyfriend, ya kwenda BNBs vile anataka nini nini, lakini let me tell you, there's no single day mimi nimekula pesa ya sister yangu yenye babake anamtumia. All the money that I get, I buy food in this house. All the money that I get, I take kidogo, may I pay the rent. All the money that I get, ndo naenda kujinywa kiasi nijibambe bambe hapa na pale. Pesa yake ni yake na boyfriend. That's all. That's all. Unaona? So guys, manze, it's really hurting. Nililia jana machozi zangu mbili kaisha. But I wanna say this. We kama uliambiwa mimi nampiganga, ninamnyonga, it's your side to believe. Mimi nimekuja hapa nimejiongea. Hata kwa relatives wangu sijaongea hivi hivi.
We ride tonight.
Na sister yangu hawakuwa naishi mama wangu akiwa. So guys, mimi nimenawa. Nimenawa. Nataka nitafute pesa pole pole, nihame hapa kwangu alone. I feel like I've given my all. I've given my all. Nyumba ya kwanza tukihama nilimwambia Sheila, tafuta nyumba. You want a beautiful house, tafuta nyumba. I paid for the house. I've been paying 30,000 every month. Akasema aje? Oh, my dad amesema tutaki tukae hapa kwa nyumba. Amesema tuhame. So nataka tuhame? Sawa, tuhame. Akatafuta hadi nyumba. Hii nyumba tunaishi hapa saizi. Hii nyumba tunaishi hapa saizi. Mimi hata sikuwahi kuja kutafuta. Ni yeye alitafuta. I was like, umependa hii? Sawa, chukua hiyo. Hakuna siku nishaimwambia usitoke kwa hii nyumba ati nini nini. Namwambia ungo usitoke kama you're going to meet that boyfriend of yours. Unaona? Nikamwambia aje, hakuna mi si ati hata niko na issue na boyfriend ama ninachukia tu vitu anafanya. Nikamwambia aje, unajua nini? Si hadi saizi analeta, hadi saizi analetwanga chakula na boyfriend. Cha pikipiki, anaekewa laptop kwa pikipiki analetewa. Ningekuwa mtu mbaya, ningekuwa nasema aje, sitaki hata kuona unaletewa gifts na boyfriend yako. Sitaki, sitaki. And then on top of it, to make it worse ni amekuwa akiniambia kuna mtihani. Anaamkanga hapa asubuhi kila siku, anaamka asubuhi ati anaenda shule, anavaa uniform. Juzi ndo nimekuja kurealize kumbe amebakisha mtihani mbili. Hizo siku zingine so alikuwa anaamka anavaa, anaenda na uniform. Who knows where she was going? Mimi ananificha vitu. Hata hii ndo mimi niamue it's high time mimi sasa ni step up, nichukue documents, nimuundie passport. It's because yeye hakuwa nionye. She doesn't talk to me, she doesn't tell me her plans. She doesn't. Unaona? So guys, mi nimenawa ndo nimeamka asubuhi manze, hata sijaoga. Pregnancy loading. We've tried, we've tried, we've tried.
Mimi nimeona nitajingisha kwa shida. Kwa hata niliambiwa nikienda kureport boyfriend, waende uulize, "Oh, Sheila, ushaifanyia kitu na huyo boyfriend?" Hapana, atakataa.
Aseme yeye akubali cause alikubali kufanya.
Atakataa. Unaona? Na hata saizi mimi nimeambiwa aje, I've talked to people, nimeambiwa aje, Brayo, achana tu. As long as sijamwacha kwa machokora, si ati nimemfukuza, ni decisions zake amemake. And me, I want to do other things. I feel disappointed because hata ilikuwa nifungue BNB this month. Na feel hata pesa yote nimekuwa nikishika, I've been spending on house and everything ya ku alafu yeah. So guys, mimi nimenawa. Eh? Ye mwenyewe aliambianga baba yake namfanyia nini, baba yake akasema nishikwe. Alikuwa anataka kuja achukue ame na vitanda, sijui ame na nini. The relatives walikuwa na relatives wamekuja kumsaidia kubeba kitanda na mattress waende. Mniite mbaya, mniite aje, lakini mmwambia usitoke hapa na kitu yote, beba tu nguo zako na zako peke yako and go. Unaona? Hizo zingine zote baba yako atakubuyia ama relatives itakubuyia. Vitanda nilibuy mbili kwa hii nyumba yangu na sister yangu. Office desk yenye nilikuwanga natumia nikampatia, use that Sheila, ndo usome vizuri. I've given her a good life. Naona, this is her room. Hizi ni vibeti za my mom. Nimemwambia usichukue, enda bila. Hii ni office desk yenye nilikuwanga natumia, nilibuy nitumie, nikampatia asome yange. Viatu za my mama ndo hizo. Mattress ndo hiyo. Hadi saizi na plan tu kuhama sasa. Nyumba ya two bedroom nime bwana, mi ni orphan kabisa. Ningesema ni mbaya sana, ningesema acha niishi hata one bedroom to push maisha. Mambo ya kuishi two bedroom, two bedroom iko na choo tatu, ndio hicho ingine. Ndio hii bedroom yake iko na choo ndani, her privacy. Ndio hii bedroom yangu iko na choo ndani and suite. So I feel like sasa kama imefika point damu yangu inasema mi ni mtu mbaya, she doesn't trust me. It's for the best guys. Mi namwombea mazuri na namwombea tu vizuri guys. Eka namba, eka namba. Hata sina nguvu ya kuweka namba guys saizi. Me have just come to say nimenawa na nimemwachia mkono ni mzuri, si ati nimemwacha kwa chokorama, nimemwambia sasa toka enda. Actually hata mimi si nimemfukuza, sijafukuza mtu by the way. Yeye ndo acha niwapinie namba. Yeye ndo ameenda kujitakia kwake. And I have some few people I talk to them about this. Hii ni issue yenye nimekuwa nayo tangu kitambo. Kuna times mimi nalia hapa kwa nyumba. Nalia hapa kwa nyumba. Mlikuwa mnanipea pressure. Yo, ako wapi Sheila? Ako wapi Sheila? Sikuwa najua ndawajibu nini. Ndawajibu aje? Sheila mwenyewe amehepa kwa nyumba, ameenda BNB, napigiwa simu nasema, bro, nimespot Sheila kwa BNB fulani hapa. Hapa comment mimi, hapa TikTok mi nimekaa kwa nyumba.
Watu walikuwa wanasema tumemfukuza.
Wengine walikuwa wanasema nimemfukuza. Yeye ndo alikuwa amehepa, ameenda na boyfriend wako BNB. Mimi nimekaa hapa kwa nyumba, ama ni introvert, si ati nimeenda ulevi mahali ama ni nimekaa kwa nyumba, niko hapa TikTok najaibisha hapa, niruke nipige masoma, nijipake unga kwa uso just to make money for us to eat. Unaona? Pesa yake ni ya Sheila. Sheila yeye anatumiwa pesa na babake. Na hakuna siku moja nishaimwambia aje, tumia, ambia babako atumie pesa tufanye nini? Never ever ever. Pesa yake amekuwa akikula na wanaspoiliana, wana boyfriend anambaia kamera, anabuy portrait nini nini. Na only times moja moja ndo nikikosa naambia Sheila, unaweza kuwa uko na kamia, nalipa token. Unaweza kuwa uko na nini? Eh? Only that. Shule ni yeye, yeye ndo anajua shule. Time ya kwanza mimi nilikuwa I was telling her, Sheila, nipatie namba ya mwalimu wako nikuange na kulipia lunch. Nipatie namba ya mwalimu wako nikuange najua update kwa aje shule. Unaona? Hajawahi nipea.
And it's because anajua kenye anaficha, hajawahi nipatia. Mwalimu hadi alikujanga hapa kwangu. Anauliza, "Hey, what's up with Sheila? Sheila anaendelea aje?" Now people are thinking I'm mistreating her. Akaanza kuambia watu wana feel prisoner. Nikichukua hata mtoto huko nje chokorani amue nimweke kwangu, surely atasema nimemweka hapa kama prisoner. Wewe una feel kama prisoner? Hmm? Ushailala njaa? Ushaifukuzwa? So guys, that's it manze. Mi nimenawa. All the best to her and to my relatives. Juu mimi hamtaniona saizi nimeanza life kama mamangu. Peke yangu na peke yangu kabisa. Hmm? Imeniuma. The funny part is hakuna watu wenye wamekuja kusikia the side of my story. Cause hata mi I didn't want it to look like I'm fighting ama arguing with my sister. No, no, no. Mi naelewa Adole inamsumbua, issue inamsumbua, nini nini. This is wrong decisions. Hata mimi nishaikosea mama yangu akanifukuza. Nikaenda nikakaa Mombasa for 2 years na nikarudi. Saizi najielewa. Na nilikosea tu makosa kidogo hivi tu. Kidogo tu hivi. It's a stage. I get it. But be careful with the decisions zenye una make saizi. Utafanya mtu akutoke na hata arudi. Okay? Up Diana. Diana ni nani? Who is Diana? How is she? She's good, she's good. Amesema so babake alikuwa nishike day fulani, ameambia babake ati nilimchapa kwa sababu ameenda sleepover. Kwa sababu ameenda sleepover na wasichana. Alidanganya, so nikaambiwa nipigiwe mapolisi nishikwe. I stopped that. Up Diana. Who is Diana? Mimi sioni Diana hapa guys. Who is Diana? Who is Diana? Who is Diana? Who is Diana? Where is she? Simuoni guys. So that's it. Mi nimenawa guys. Mi nime Woo! Nimenawa. Nimesema it's okay. Ni up mtu. Saizi I can up someone. Kama you want to talk, you want to give me advice, ndawasikia manze. Just tuma request. Okay, Josephine, thank you. Naona mna mpesa yangu inacheza cheza. Josephine, thank you. Umenitumia kitu kwa mpesa. Thank you so much, Josephine. Up him. I don't know ni up nani. Let me up it wasn't me. It wasn't me, is one of my goons. Yeah, she's a teenager. She's a teenager. She's 16, turning 17. Diana Rose. Sioni Diana Rose, guys. It's overwhelming. It's bad. It's bad. Hata saizi nashangaa nimeongea aje bila kutoa hata kama chozi kamoja. Nililia jana ikaisha na nikasema you know what? No, Diana. I'm not seeing Simoni guys. Simoni, Simoni, Simoni. I'm not seeing anyone. Yeah. Askofu ni aje? Hayuko hapa. Askofu. Askofu ndo ako tu. I'm not seeing nani. Si eh. Nimesema done, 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 done. Unaona? Nimenawa tu. Sister yangu mwenyewe ameniita mtu mbaya. Amesema she doesn't trust me. Amesema ana feel kama prisoner akiishi na mimi. Amedanganya baba yake nimeitiwa mapolisi mimi. And it's not even the first time. Hmm? So mi naona tukiendelea hivi manze,
Hey Brian, Brian, sasa.
it won't be good for the two of us. Unaona? For the two of us because mi nampenda na roho yangu yote. I wanted the best for her. I gave her my all. Na feel useless, na feel nimedharauliwa, na feel wasted.
Hizo pesa zote manze nimekuwa nikispend on her manze, trying to make a good life. Ningekuwa nalewa mbaya. Nalewa mbaya.
Brayo, Brayo, Brian, Can you hear me?
Nalewa mbaya. Juu sasa mtu anafanya nini? Hmm? So guys, that's it.
Can you hear me? Unanisikia?
Let me end my live. Chelangat, thank you so much. Thank you so much. Naona mnaniwekea kitu M-Pesa. Thank you so much. So guys, mimi nimekuja kujiongea. So ndo next time sikuja hapa kusema ati oh, where's Sheila? Where's Sheila? Where's Sheila?
Can you not hear me?
She's not here anymore. It wasn't me, unasemaje?
Oh, so you can hear me. Hi.
Sorry, nilikuwa nimeweka volume chini. Pole.
Ulikuwa umezone. Okay, listen. I'm the wrong person kukupea advice, but usi don't throw your sister out. Kila mtu ana making a mistake. Don't make any quick decision right now. I know we all gonna come with our two cents. Hakuna mtu ameenda shule kusomea anything. Life hakuna mtu anasomeanga anything. Things come na zinapita. Do not make any haste decision. Hiyo ni sister. It's only that we're not caught. So usi make decision ya haraka. Hiyo ni sister yako. Alafu I think just take your time na akirudi because saizi umefungua mlango, whomever ako na yeye anaweza ona you don't care about your sister, anza kummistreat. Usipee mtu hiyo chance. That's your sister. Who is that saying drop? You know I can stay here forever.
No, that's all I've been trying to do.
Anyway,
That's all I've been trying to do. I've given her the best. I've tried to talk to her. I've talked to her. It's been one year. Nimekuwa nikiongeongea na yeye about all this.
People here and everybody have their two cents. So usisikize, I mean, you're the only person that can trust yourself. So nita drop tu, lakini wacha kwanza niseme we all will come here with our own personal decisions, but usiitikie, usifanye na hao watu, most of these 10,000 people, they don't even know you. Hakuna mtu ashai kukuja hata kukupea one loss ama because we all can come up here and give you a thousand ideas, but at the end of the day ni wewe. Sawa, lakini usichape sistako, usimchape, usimchape. Do not do anything crazy. Just that's your sister.
You don't just vile
Kinapenda vile watu wanasemanga shuka.
vile.
Okay, Brayo, sawa. That's all I just wanted to tell you because hao watu wote hakuna mtu hana idea yake. So best thing from this point forward, hang up the phone, drop the live. Watu 10,000 mkakunywa chai kwingine, mumwandikie inbox mwenye anataka kumwambia kitu. That just doesn't make sense. Mtaachwa huko na sister yako, sisi wote tutaenda kukunywa chai kwingine. Don't. Sawa?
Yeah.
But hello.
Did you get anything out of there? Nothing?
It wasn't me.
Ati hatuendi. Aya, kaeni basi. But anyway, mimi siwezi kukupea advice, wewe ndio uta but kila mtu anasema.
My relatives, you'll never see me at your home again. Never. Mumeni cut off hivyo, me I'll never come. With all my respect. Mumenionyesha just how much you can. So, alafu, you know, alafu ilikuwa ifanyike tena. Kuna day imefanyika hivi tena, we had an argument kwa hiyo siku yenye ameenda ametoka ameenda kulala na boyfriend BNB siku 3 hajaniambia. So amekuja kwa nyumba alafu anaingia tu direct na boyfriend kwa room and I was like, tumefika hapo Sheila, tumefika hapo. Nikawapiga. Mimi sijai chapa sister yangu kama hajafanya makosa. Sijai. I'm not someone who's ever ready at kupiga piga tu mtu. No. Inafikanga tu point unaona kama mzazi tu no. Ai, no, this is wrong. This is wrong. Kwa mimi nikamchapa akasema nini this and that akadanganya. Ikafika point hadi Sheila mwenyewe ananiambia aje, nimechoka kukaa na wewe, you're not I feel more safe with my boyfriend than you. You don't make me happy. Akasema anataka kuhama, achukue vitu nusu za my mom, aende atafute nyumba ya rent nje na mimi nijitafutie maisha nje. No, nani?
Anamficha, hawezi kuambia, although hata mama yangu mwenyewe alikuwa anamficha, hawezi sema kwao, hawezi sema. Si- Najua jina yangu tu. Si kuna day nimekuwa na issue nimesema naenda kufunga boyfriend yake cause actually the boyfriend is not boyfriend yake ni mtu mzima. Unaona? Ana ako 17, si ati hata akimpata nilikuwa nimeshaanza nishafungua kesi. Nishafungua kesi. Now the family's boyfriend wakasema aje, Brayo, kama umefungua hiyo kesi, make sure you have a good lawyer and you have money. Akasema sawa. Kwa hata niliambiwa nikipeleka hiyo kesi, Sheila anaweza kataa, anaweza sema no, the boyfriend hajainifanyia kitu, hajaifanya this and that, nini nini. Nikasema you know what, let me just nawa. Nikamwambia boyfriend anaishi wapi, hata kuambia nini. Boyfriend nimepatana na yeye juzi hapa anachukua simu yangu kwa pikipiki. Ilikuwa shuke pikipiki ati aepe. Sio hadi nikitoka toka. Oh, hii mtoto. Sasa yeye anafanya hivyo and you know kitu ingine pia inamfanya afanye hivyo, he has a father. Ako na baba mwenye anaweza mfandi maisha, anaweza enda kila can rent her own house naishi peke yake nje. Unaona? Ako ya 12, ako ana turn 17 this month. Alafu now to make it worse, yeye ameenda kuambia relatives plan yake ingine, na kumbe huko alikuwa ameambia girlfriend yangu ako na plan zingine. Alikuwa anaambia girlfriend ati anataka akifika sijui 20 aoe, sijui kufanya nini. He is not a small boy, he is not underage, ni mtu mzima ako 20 something. Almost my kucha, mimi niko ready kufunga huyu mtu, mnitafutie tafadhali. Simuoni hapa, sioni Bwana Rose. Ah, bado bado bado. Bado bado. Yes, exactly. Ndio mimi nakwambia aje, huyu Sheila anaendelea kumficha ficha, kufikiria anamficha, kumbe huyu kijana anajua kenye anafanya. Anamwambia aje Sheila, usiambia brother yako pale mimi naishi. Yeye anajua manipulative minds. No. But anyway, hayuko hayuko hayuko. Ile siku ya mazishi alikuwa na yeye. Yeah, alikuwa na yeye time ya mazishi. Ni huyo mwenye alikuwa na yeye time ya mazishi. Alafu asione hapa. Exactly. Sasa hiyo ndo relative pia imejiingilia, ni kama wanafikiria watashiba watakula washibe. Mimi njaa, mimi si mtu, mimi niko na vitu zangu, nataka nifungue biashara yangu, nataka nifanye vitu zangu, niache kujiwaste tena. Ningekuwa nimenawa. Sijafukuza mtu kwangu, yeye ndo alikuja akasema anitrust, hataki kuishi na mimi. Amekuja vizuri, amepaka vitu zake, ameenda. But sasa relative Relative wamesema aje, wameniona kama mimi sijui kenye nafanya. Relative wamesema ati yeye aliambiwa wakae custodian na baba yake sijui nini nini. Wakasema it's okay. Sasa hiyo ni mgani? Sasa hiyo simuoni. Watu wako wengi. Acha nataka kuend, unajua ndo nimeamka mimi, nilikuwa tu nakuja kuwapatia brief. Kuna vitu nafaa kufanya. Ah, kuna wenye. Yeah, yeah. Hey, nishaishika simu yake nikapata vile wananiongelea na boyfriend ati vile mimi nataka kuwaibia pesa, vile mimi niko na namba ya boyfriend, niko na namba ya mama yake, niko na mama yake kila kitu. Ay, nimtumie pesa kama nani? Ah, hapana, unajua tukitaka acha nisiweke hapa, lakini if anyone wants to help unaweza nipata tu inbox, unaweza ingia inbox. Sio wa TikTok, si ni yule tu bado mwenye mamangu alikuwa na shida naye. Sheila amemsneak kwa nyumba mamangu akampata sio wa TikTok. Eh, ako age mate na mimi. Mtu ako na ID, eh. Mtu najua. But it's okay. Hivyo ndio nimeuliza relatives, nyinyi ni kina nani mseme tumepewa custody? Nikawauliza, sio inamaanisha hata kama gari ya mama yangu ingekuwa na mashamba nini mungenificha. DCI, DCI, umemuona? Ndio. Mimi what I can say is nimenawa haki, I feel wasted and motivated. Wanafanyana si na, Sheila anaweza pata 15K kesho imeisha, babake amemtumia 30K kesho imeisha, unapata tu amebaiana na boyfriends vitu. Boyfriend ama wanasaidiana. Wanaishi kama bibi na bwana.
Depression na Brian mkoaje? Nimefuatilia hii story since Brian afungue hii live and kama huyu mtoto ako under age according to the law, huyu mtoto anything inaweza muhappen open up because you don't want anything to happen to your sister. Anaweza shika ball na hajafikisha 18 years, she's still under age. So huyu mtoto venye umeleta TikTok.
Na, nimeona Sheila kwa hapa live. Hey, Sheila, panda hapa upewe advice.
Yeah, she's still underage kabisa.
Nadhani panda upewe advice.
And then huyo jamaa mwenye ana mislead huyu mtoto anafaa kuwa arrested because anaweza mchukua aje mtoto kwa relative wake mwenye ako underage aenda amweke kwa BNB.
That is child abuse, you know? So we are going to work on this, and I'm going to call Mosiria immediately after this so that we know the way forward from there. You have done well kukuja hapa TikTok kuongea because hakuna mtu angejua. Tungeshtukia tu mtoto ameshika mimba, tuko hapa sijui tunalea mtoto underage. No, this is wrong.
Hata TikTok wenyewe alikuwa anasema ati nimemfukuza hizo time yenye ameenda kulala na boyfriends Bendu, anasema wewe Sheila umemfukuza, umemfukuza. No, hata sikuwa naweza kujitetea. Mimi mwenyewe hata sikuwa najua kwa wapi, hajaniambia. Unaona?
Yeah. Yeah, so thank you for sharing with us. We are going to work on this because your mom alikuwa hapa TikTok na umeamua kuongea. We are going to do mali tutaweza na pia hiyo ingine tuache Mungu, but it is good to save something kabla ijakuwa too late.
Relatives, tafadhali relatives. Najua naongelea nani, msijiingishe kwa biashara yangu. I know what I'm doing. I have brains. Tafadhali shughulikeni na maisha yenu, mimi niache vile nafanya yangu. Sawa? Tafadhali, tafadhali.
Pole sana for what you are going through, Brian. Pole.
Okay, me,
And then pia kama kuna TikTokers wana request hapo wapandishe juu hao ni watu your mom alikuwa TikToker, ni mafriends na your mom, wapandishe pia wakuongeleshe. Mwenye anakuambia ati usipandishe TikTokers, I don't know what, no, that is wrong. Wapandishe kama sio Kolo, hata sisi wengine hatungejua you are going through something. Kolo alikuja hapa akasema Brian is not okay. So kama kuna TikToker wenye wako hapa wanataka ku come up, wanataka kusaidia kwa hii story, tafadhali wapandishe. Ya wapandishe. Thank you.
Thank you so much. Mm. Moja tu ndo ananitembeleanga. Moja amekuja na bwanake.
Wacha ni drop ni mcall juu niko na hii simu moja sahi.
Yeah, unaweza communicate tu naye alafu mi niko na shughuli zinawambia ndo nimeamka.
Wacha ni-
Niko na bado nafanyanga during the day.
Yeah, alafu atakupigia atakupigia yeye mwenyewe.
Yeah,
Wacha ni screenshot namba yako nimtumie.
yeah. So guys, acha niko na errands za kufanya manzee. I just came in to make it clear my sister aishi na mimi anymore. Amesema mimi ni mtu mbaya, ana feel prisoner, anataka kuishi na relatives, apange maisha yake. Mi nimenawa, pia mi nataka kuanza maisha yangu, nijipange na uorphan wangu na kila kitu. So guys, tupatane baadaye, tupatane usiku. Alafu pia msisahau
Usirush ku make decisions, usirush ku make decisions now. Jipe tu time kidogo tu nini mpaka Mosiria akupigie.
Ni sawa.
Sawa?
Mm.
Usirush kufanya anything sahi. Ngoja kidogo.
Ameambiwa maybe relative imemwambia ingia ongee. Ameambiwa na relative aongee. But anyway, hakuna. Simuoni.
Alafu depression, unakumbuka Milly akisema hana relatives? That means kuna how can we trust? Sasa how can we trust? Yes, sasa how can we trust huyu mtoto na our relatives wenye mama yao wenyewe hakukuwa safe kwao? Hmm? They are trying to use yeah, they are trying to use this girl. I don't know in which way, but kuna something.
Mzee baba yake anamtumia pesa. But anyways, DCI na TikTok depression. Aki, I really have to go. Thank you, thank you. I appreciate for showing up. I appreciate for coming through. Mnajua leo ni siku tu ya kawaida pia nataka kufanya vitu zangu pia.
Thank you for coming through, guys. I just came to make things clear. Amekuja tu saizi asubuhi, amesha pack mango zake ameenda. Hakuna mtu amemfukuza, yeye mwenyewe ndo amesema anataka kufanya hivyo. So pia mimi mkiingianga live zangu kuanzia leo, msishinda hapo mkiuliza where's Sheila, where's Sheila. Ukimuona na mwanaume huko nje msini text Brian, nimeona Sheila na mwanaume sijui nani. Mkimuona kwa club ama nini nini. Mimi guys, sitaki niletewe shida. Alicall babake already, ni karibu nishikwe siku moja juu ya uongo yake. I don't want to go through that thing again. Sawa. So thank you so much for joining. Thank you all so much. I really appreciate. Acha nifanye errands zangu. Alafu before nisahau, hata kama siku ni mbaya aje, date 25 is my birthday. I'm turning plus one. Please come and support me there. Ama aje. Thank you so much. Thank you, thank you so much, guys. Tupatane baadaye.